Swala la pili ni kuhusiana na ishu ya Yanga, ni minong'ono inayoendelea kwamba wewe sio Yanga damu ipo kama unavyosema, lakini hapo umetoka kutuambia una kadi kwamba kunong'oneza anaweza kufanya kazi kubwa sana pale. Sasa
Wala hakunong'oneza kwanza leo. Hiyo nakwambia mimi 2022 au 23. Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Mna siku hizi mnatumia lugha iko nini? Mwaka wa mbele, si mnasema na lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana au niseme Yanga. Mimi ndio najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Anakuuliza swali, kwani mimi Yanga wananipa? Singeenda tu kusema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwa Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo kadi nilitoa walikosea
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
la Salamanda? Ndio, sio uongo, la Salamanda. Hawaulizi swali lingine. La Salamanda nilikuwa makamu mwenyekiti wa ile tawi, na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua rais, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia chef? Hakuna mtu yoyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote wakuwepo, unasema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa wote nielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kabisa huyo. Ya Ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Oh, bado wako kila mmoja kwa kwao, hajui chochote kuhusu Yanga.
ukisema
Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abel Mziba yupo, juzi nimuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo, Joseph Fungo yupo. Kwanza wamewataja watoto wao wote wajua. Amiskinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale.
Ukisema
Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa umeuliza, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake Minziro chumba chake cha kwanza, ukipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mimi Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Ni pale kwetu. Yaani kwetu sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfresh, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwa hiyo ndio sifa yangu. Yaani tukani niende kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia, yaani mfano level ya juu. Hao wengine hawa wadogo wadogo wacheni waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari riski kija leo nakataa. Mimi ofa. Kataa wao kuja bwana. Tena wakati ule ndio Yanga mambo ya kiriski niacheni. Hii Yanga nimecheza jana, nimeisema.
Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa wao kina mliowataja, alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza Kampira, kiongozi mwiteni yule Mohamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B, yupo mtoto mzee mzima, muulizeni Yanga B. Alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu, alafu kuna Kidis haikuwa itu Kids, inaitwa ndio kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga digidigi au chini ya miaka 10, mie ndio kapteni, ndio kapteni mimi. Hawa nielekeza Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi leo katoka si Nyanjiliba ananielekeza mimi Yanga kweli? Haki hiyo mimi nacheza Yanga ligi 80s na zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, kwa kama dakika 45 tu. Ni mchana, jua kali, jua kali. Mama yangu amebeba na mdogo wa mtoto wangu ataka kucheza kwenye jua. Taza anasema ataliweza huyo. Marehemu Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye goalkeeper. Wewe nielekeza mimi. Kinye anakuwa mazoezi bana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski ananielekeza mimi Yanga, anapata haki ya kuniambia mimi sio Yanga. Kwa Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara akaanza kwa goalkeeper, akasema Manara akaanzia pale. Leo nani ananielekeza mimi Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo nililosema la uongo. Sawa, mimi sio Yanga. Mimi Coast. Sawa, nililosema la uongo. Apingeni hoja. Mimi nitegemea wale watakuja na hoja hii uongo hii. Unanipinga kwa sababu mimi sio Yanga. Ah, wewe Yanga. Wewe Yanga. Ya babako hiyo. Swali lingine.
Mimi nina swali hapa.
Naam. Ngoja sasa tuende kwa wengine eh?
Mimi nina swali hapa.
Naam, naam.
Ulifanya interview juzi na Crown.
Mbona muulize maswali yanahusiana na Qur'ani hata jiji? Jamaa mwashinda mwenzenu.
Sasa tutakuja huko.
Mtakuja wapi?
Kwanza ulifanya interview juzi na Crown ukasema viongozi wa Young Africans waache kujifanya miungu watu, wasikilize ushauri. Watu wakajiuliza Haji Injinia ni rafiki yake, ni mdogo wake, Khalid ni rafiki yake, ni mshikaji wake pia. Kauli hii imezua gumzo kwamba watu wanaamini
Kwanza nadhani mmechukua keki pande tu. Anzeni mwanzo wetu. Nimezungumzia wote na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa, na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani, wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwa nini silifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia ni basi tu, ni kwa sababu hata kukosolewa, hata kuambiwa, ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa, Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi, ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambayo huyapendi lazima uyachukue. Kwa sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kitu chochote, yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi, unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe natua. Ndio, kwa hiyo sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriski, sihitaji riziki ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riziki ninayopata kidogo Raha zangu na mechi kesho naondoka tena, nitaondoka na ndege ya kukodi ngenge, nitamchukua, nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi yote atakayenizuia. Na kwenda Amaan Stadium na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu na au nimuone kama na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Najuaga mimi nakaaga oya oya VIP D hapo kwa Mkapa. Kwa ni mawazo lazima tukubaliane. Kama vile wao wametoa mawazo, mimi nakubali. Ndio maana nimeuza kamisi Yanga, nitafutieni timu, nipelekeni basi.
Lakini hadi wanahisi kama wanawatoa kwenye reli Young Africans kuelekea kwenye mechi dhidi.
Ujinga huo, ujinga huo. Mimi nilikuwa na ile interview haikuwa kwa ajili ya, ilikuwa ya muda mrefu sana. Wamekata tu vipande, wameanza kuvikata sasa hivi. Ni ujinga huo. Mimi naweza nikatoa kwenye reli kwa Yanga wanashinda, Yanga watoke kwenye reli kwa ajili ya mechi. Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Job yule atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi. Au kocha. Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu Haji ujue haiwezekani, huyo sio Pacome.
Ally Kamwe afisa habari ndio amezungumza.
Sasa mimi sikai hapo kumzungumzia mtu Sheikh. Mimi sikai hapo kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diarra atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli unaamini? Ni watu wanatengeneza hizo story kunigombanisha na watu. Na ukisoma comments over 95% ya wanayanga wanajua nilichosema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutaka kutishiana misuli na watu, haiwezekani. Kwani ndio utazuia siseme? Wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa pembeni kwa mfano mimi sio Yanga, wewe useme mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kuja kunipiga? Haiwezekani shekhe. Serious kabisa. Yaani Yanga itoke kwenye focus kwa ajili tu Haji Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Hapo nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote hao. Yanga itoke kwenye focus kwa sababu Haji kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayojua mimi, kuda dadeki. Yanga. We, Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema. Mimi nilipokuwa msemaji wa Simba, kuna mtu alikuwa anawakera Yanga kuliko mimi. Kuna mechi wale Yanga niliwapiga maneno hatari. Wale kapata goli akafunga nani namba 6
Mawe.
Mauya nje ya box. Yanga wakawa wananifanyia dhihaka. Mbona hawakutoka kwenye mechi? Kwamba maana nilisema maneno magumu. Ndio ushabiki. Na mimi nina haki ya kutoa maoni. Nina haki ya kutoa maoni. Na narudia, hakuna mwenye haki ya kuzuia maoni. Kwanza maoni yake uzuri wake, simtukani mtu. Simdhalilishi mtu. Yani mimi naenda kwenye point zangu. Yani mimi siingii katika dhihaka. Yani simfanyii mtu dhihaka, simfanyii mtu istihzai. Hasa hao wananifanyia mimi dhihaka, hao ndio nafurahi. Na angalia juzi nimetumia ana huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, nikacheka, nikaangalia, nikasema basi bana, twendeni. Ni maoni yao. Kama vile ambavyo wao hawana haki ya kuzuia maoni yangu, pia ni maoni yao, no matter what.
Neno lako kuhusu Simba kwa katiba mpya serikali kuwakabidhi Simba, sababu tumeona Simba walikuwa kama wanavuruga pakati makundi nini, lakini juzi serikali kupitia waziri mwenye dhamana.
Unajua challenge ya Simba nikisema hapa, nyie mnaenda kuandika, sinajibu, naombeni muweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali, usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia, mimi wananchi, lakini nina haki ya kuizungumza kwa sababu ni klabu iliyoko nchini kwetu. Nimefurahi waziri kutaka hili jambo mchakato uende haraka, na kama mwanamichezo ni jambo jema, lakini hiyo challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliwahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu sasa nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6 7 nadhani, na pale nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution. Yaani ule usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea, nikaifanya mimi ndo nimefanya.
Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima inazungumzia topic moja tu, kwa sababu kuna mwanamume kasema, kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja atafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri, mimi ujue pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee ukiacha makocha na wachezaji kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama sijui nani, pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao anakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunalaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji, neno lake ni moja tu, Yanga bingwa. Mohamed kidogo msemaji. Kwa hiyo kusema na sisi wana Yanga hapo tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao pamoja, kama niliwahi kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa yule maneno aji hivi aji hivi aji hivi aji hivi, maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aji we aji we aji we aji we. Alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema, we utazungumza, atawasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na yani Ghalib anajua hata rais anajua hadi hili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi kuleta, lakini hawezi. Basi na Mo sasa, bahati mbaya Mo akajazwa, maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisa cha kuondoka. Baba naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zilizoendelea kutokea mimi sipo. Maana sasa hivi wanisingizii tena, mimi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Aliyepigisha hizo cheche wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. No, mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake kashika wa naita wa nini, mimi mambo ya ufundi sijui. S sijui, S sijui nini. Hasi na chanya ndio hizo hizo. Anapigisha nde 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 nde. Si nia yake nini? Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Ni shoti tu. Sasa nikisema haya sio kwa maana wengine watakata kipande hiki. Unaona? Huyu Simba kwa sababu angalia na kuonea huruma. Sasa uone huruma kwa nini? Huu si mpira, kwani ni uadui? Huu si uadui. Juzi nimesema mahali na narudia kwenu, tunaelekea kwenye dabi. Mnisaidie na mnisaidie nchi hii. Siku hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nini waandishi? Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu inatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuiweka nani kuna basi waitwa wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Na waomba ndugu zangu wanahabari, msilitumie hili neno. Maneno yanaumba, mnatengeneza generation ambayo itadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibama, Pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanatia ubani pale. Ukienda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Sio kufanya fanya uchale tu, ilikuwa ni utani kweli kweli. Mimi ndoa wazazi wangu leo nawapa hii, mchukue, ambao hawa watoto ambao wametoka juzi jampipi wananielekeza. Mimi ndoa ya wazazi wangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu star wa Yanga, hakuwa mchezaji tu, sema mchezaji, alikuwa star pes pes kabisa. Kwa hiyo kukawa wakati huo kulikuwa na sare za Simba, kanga ya Simba na kanga ya Yanga. Yanga kanga yao iliandikwa Yanga Pele na Santos wageni wa Yanga, rangi jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele alikuwaje hapa na timu yake ya Santos, alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga umevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu, na mwenye Mangungu wenyewe tatizo wake sio mwenyekiti ile kisawasawa. Sasa ni aje kwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi, huku Simba huku Yanga, ndio ilivyokuwa. Sasa nyie mnaanza kusema mahasimu mahasimu mahasimu, na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema, je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba anaitwa nani? Rushana, nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa mimi niogope kusema kisa nitambua mimi sio Yanga. Upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala Sheikh mjinga huo, mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri, alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kumzidi mie nchi? Eh? Au kumsifu hata kiongozi kumzidi mie, nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivyo, unajua yule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko, sasa kwani sajiliwa Barcelona. Unampamba mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kama kaka, hebu punguza tu. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype mechi, wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. Nilivyokuwa Simba, nilivyokuwa naumwa, natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi nilivyopamba ile mechi. Kama jibizana na mtu kama Haji, hii ni God katika mambo haya. God. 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 Huwezi kupambana na God. God. Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani, nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili hii. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukitamka lazima umalizie God. Eh? God, malizia. Ah, anza kwanza God. Eh?
Nani unaweza ukamwachia crown kwa sababu umetoka kwenye hicho kitengo? Nani unaweza kumpa crown sasa anaofuata?
Wote wanafanya vizuri, wote. Challenges ndogo ndogo zipo, lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri, nani yule Kamwe anafanya, wote. Mimi sio mtu wa aina ya watu ambao wa kuponda ponda watu bwana. Hata kama mimi ni God, lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mimi ni God, lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana.
Sana, na kaja na staili yake, utani kidogo, lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake, wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri, na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako atakuja nani? Mimi sio Mungu bwana. Lazima mimi kuna wakati kwa lazima niondoke ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu wa heshima God. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua lazima uheshimu, kuna kazi tumeifanya. Yaani ile unajua mimi sikuifanya, yani kazi yangu nilifanya, sijisifu. Yaani katika hili acha nijipe maua mwenyewe, nyewe mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki, sio. Mimi baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz, tembelea G-Wagon. Zamani usemaji bodaboda tu. Ha? Kwa hiyo nimeifanya ile ikawa sehemu ya watu kwa hiyo basi angalau heshima hiyo tu itengenezwe. Najibizana God. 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 Asanteni.
Swali la mwisho,
Kuhusu Ramadhani, la mwisho kuhusu Ramadhani. Nimeona sasa hivi content creator wengi.